Then Balaam said to King Balak, "Build me 7 altars here and prepare 7 young bulls and 7 rams for me to sacrifice." Balak followed his instruction, and the two of them sacrificed a young bull and a ram on each altar. Then Balaam said to Balak, "Stand here by your burnt offerings, and I will go to see if the Lord will respond to me. Then I will tell you whatever he reveals to me." So Balaam went alone to the top of a bare hill, and God met him there. Balaam said to him, "I have prepared 7 altars, and have sacrificed a young bull and a ram on each altar." The Lord gave Balaam a message for King Balak. Then he said, "Go back to Balak and give him my message." So Balaam returned and found the king standing beside his burnt offerings with all the officials of Moab.
All official of Moab. Bwana Yesu asifiwe. Ni habari ambazo mnazijua, habari ambazo ni za wana wa Israeli pamoja na huyo aliyekuwa anaitwa Balak. Balak alikuwa ni mfalme katika Moabu. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati ambapo wana Israeli walipotoka Misri, wakawa ni lazima wapitie katika nchi fulani, ndio posa wakapitia katika nchi ya Moabu. Na tunaona ya kwamba hapa huyu mfalme akasema, kwa sababu watu hawa wamebarikiwa, watu hawa wana mifugo mingi, wanapopita katika nchi yetu wataharibu kila kitu, na hawa ni watu wabarikiwa. Wakabidi wamuinue Balaamu ili aje, maana Balaamu alikuwa yeye ni nabii, na aje awalani watu wa Mungu ambao wasipite katika nchi yao ambayo ilikuwa Moabu. Bwana Yesu asifiwe. Ninazungumza kama laana. Laana, madhabahu inaweza kulani na pia madhabahu inaweza kubariki. Ndiposa nimekwambia kwamba hapa tunaangalia characteristics of altars. Bwana Yesu asifiwe. Na tumeona ya kwamba Balaamu na Balaki, huyu alikuwa ni mfalme wa Moabu na huyu alikuwa ni nabii wa Bwana, lakini akatafutwa ili aje awalani watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ili hizi baraka au chochote tunachofanya hakiwezi kuwaingia mpaka tumwite mtu ambaye ana uwezo kama wao ili aweze kuwalani. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa hapa sasa ni habari ambazo sasa tunazipata, ambazo sasa tunaona ya kwamba Balaamu sasa anamwambia atengeneze ng'ombe 7, kondoo 7 na madhabahu 7. Bwana Yesu asifiwe. Ili akaweze kwenda kwa mbele za Bwana akamwambie hoja zenu. Haleluya. Na tunaona ya kwamba sasa hapa Balak na Balaam alipoambiwa sasa tengeneza madhabahu 7, tengeneza ng'ombe 7 wa kiume na kondoo 7 wa kiume, na kila madhabahu uweke ng'ombe moja na kondoo moja kwa madhabahu 7. Bwana Yesu asifiwe. Halafu mimi nitaenda ili niongee na huyu Mungu, kile atakachonambia ndicho nitakuletea ripoti. Haleluya. Unaona ya kwamba kuna watumishi wanatumika kwa kulani wengine. Bwana Yesu asifiwe, ambao si mapenzi ya Mungu. Kuna watu wanatumika, ni watumishi wa Mungu, ni watu ambao wamepakwa mafuta ya Mungu, lakini wanakosa kuyuzi kile vipawa vyao, wanalani watumishi wenzao, wanalani watu wa Mungu ambao wamebarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu amekuwa hired, ni kwa sababu amelipwa ili afanye hiyo kazi. Haleluya. Lakini asubuhi ya leo nimekuletea ujumbe ya kwamba yeyote aliyebarikiwa na Mungu hakuna laana atakayeipata kwa jina la Yesu. Haleluya. Unless umefungua mlango wako, lakini hakuna ambaye atatumwa, edha ni muganga, edha ni mchawi, asimame kukulani mtu aliyebarikiwa na Bwana, maana ahadi zako bado ziko, ni za kwamba unaenda mbele. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo madhabahu saba akatengenezewa, maana saba ni ukamilifu wa kiungu. Kwa hivyo ilikuwa ni lazima akaweze kutoa sadaka. Biblia inasema Balaamu akamwambia Balaki, nenda sasa ukasimame kwa sadaka yako mahali madhabahu zako ziko, simama hapo, nami nitajitenga niende kwa Bwana nikamuulize anasemaje. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Verse 5 anasema Bwana akatia neno katika kinywa chake Balaamu, akasema, mrudie Balaki ukaseme maneno haya. Akamrudia kwake, na tazama, amesimama karibu na sadaka yake ya kuteketezwa, yeye wakuu wote wa Moabu pamoja naye. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Yaani wakuu wa serikali wa Moabu wakakaa na mfalme wao kuongojea ripoti ya nabii wa Bwana anasemaje. Haleluya. Lakini Bwana katia neno ndani yake, kile utatamka, maana ulipewa hila, hilo utatamka, hutatamka maneno yako, utatamka maneno yangu. Haleluya. Kile nasema kama ni laana inabadilika inakuwa baraka. Kile nitasema ulaniwe, naona ya kwamba inabadilika inakuwa baraka, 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 baraka. Haleluya. Ni lazima watu wajue ya kwamba Mungu yuko. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ayubu 42 mstari wa 8. Ayubu 42 verse 8. Tafadhali haraka kwa sababu ya wakati wangu umeisha.
Job 42, verse 8. And I read, So take 7 bulls and 7 rams and go to my servant Job and
Take 7 goat and 7 ram.
go to my servant Job and
Go to my servant Job.
offer a burnt offering for yourselves. My servant Job will pray for you, and I will accept his prayer on your behalf. I will not treat you as you deserve, for you have not spoken accurately about me as my servant Job has. So take 7 bulls and 7 rams and go to my servant Job and offer a burnt offering for yourselves. My servant Job will pray for you, and I will accept his prayer on your behalf. I will not treat you as you deserve, for you have not spoken accurately about me as my servant Job has.
Hallelujah. Habari hizi tunaona ya kwamba ilikuwa ni desturi 7 7 7 7. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tumeona madhabahu 7, ram 7 na kondoo 7. Bwana Yesu asifiwe. Na hapa tunakuta ya kwamba Ayubu na watu ambao walikuwa wamemkosea, watu ambao walikuwa wamemnung'unikia mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mpako wa mafuta wa Bwana, kuna watu ambao walikuwa wamekaa mahali wakimsengenya. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ambapo alikuwa ni mgonjwa. Kumbe watu wanaweza kutunga maneno yao. Haleluya. Wakatunga maneno yao ili yaonekane kama ni ya ukweli, kumbe ni ya uongo.
Na akasema sasa, kama vile mlivyomwingilia mtumishi wangu, na nyinyi nataka niwaambie kwamba chukueni ng'ombe 7, kondoo 7, mpelekee mtumishi wangu Ayubu, naye atawaombea ili mimi nisiwafanye kile ambacho nimekusudia kukifanya. Bwana Yesu asifiwe. Madhabahu ina msamaha, madhabahu ina muunganisho wa kiungu. Bwana Yesu asifiwe. Unapokaa Mungu, kama umekosea, kama kuna roho ya kukosea, kama ulimkosea watumishi wa Mungu, kama ulimkosea Mungu, ukitaka kuunganika, unganika na madhabahu yake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mtumishi huyu anapoomba, kuna Mungu huleta msamaha kupitia ile sadaka ambayo umeitoa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anasikia. Angewaambia nendeni tu mkaombewe na mtumishi wangu, lakini aliwaambia lazima mtoe ng'ombe 7 na kondoo 7. Bwana Yesu asifiwe. Nendeni kwa mtumishi wangu na yeye atawaombea. Mungu haangalii wewe, anaangalia kile ulileta kwa madhabahu yake. Haleluya. Hii ndio inanena kwa niaba yako. Bwana Yesu asifiwe. Sadaka ndio inanena kwa niaba yako. Kwa hivyo hiyo ndio ambayo inanena. Haleluya. Na ikinena ni lazima itende jambo. So mpige makofi Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Nikaangalia kuna madhabahu aina nyingi. Kama kule Luo kuna god ambaye anaitwa Serpent God, Amieri. Amieri ni mungu wa Waluo ambao hawa wanaweza anakuwa wale community wanaona ya kwamba huyo ndiye Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna mambo yanatendeka kwa kile ambacho wamekiona. Haleluya. Kuna mwingine katika Taita anaitwa Sondu. Sondu ni mungu wa serpent, wa nyoka, ambaye huyu mungu yeye akiingia kwa maji anayachafua. Bwana Yesu asifiwe. It's like a spirit, lakini ni serpent. Haleluya. Akienda kuyachafua yale maji, unakuta waji, kwa sababu watu wanakunywa maji hapo kwa hiyo jito. Hapo sasa kuna mambo wanayafuata, yanaingia. Hizo spirit zinawaingia, maana amechafua, na mkasirisha anakausha hiyo kijito. Unashindwa kijito kwani kimekauka. Sandu ametumika. Bwana Yesu asifiwe. Ametumika kukausha hiyo maji. Halafu kuna kitu kinaitwa wachana. Wachana, unajua Taita imebeba dhahabu, mawe ya thamani. Sasa imefunga watu wale wasiweze kufaidika na mali iliyo kwao. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni watu ambao wafunguke, waweze kujua ya kwamba Mungu ambaye tunamwabudu ni zaidi ya Sandu, ni zaidi ya Mieri, ni zaidi ya Chana. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima zile dhahabu, ni lazima yale mawe ayatapike watu wa Mungu iwafaidi. Lakini kwa sababu huelewi, wewe unatembea tu. Bwana Yesu asifiwe. Unatembea na huelewi mambo yanaendaje. Haleluya. Halafu kuna ile mizimu inaitwa milimu. Milimu katika Taita ni pango ya mawe na watu huenda kuiabudu. Bwana Yesu asifiwe. Wanapeleka sadaka zao pale ndani ya hizo pango.
katika milima mikubwa. Haleluya. Na kuna milima mingine haiwezi kufikika, lakini ikisikia kwamba wewe imekuhitaji, utafika, iwe ni usiku iwe ni mchana. Maana milimu inazungumziwa na unatembea mpaka pale, na mwisho wake unakamatwa na unaingia katika madhabahu zao. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Katika Kisii kuna miungu inaitwa Ingoro. Ingoro, miungu ya Kisii inakaa kama uchawi, yani inajigeuza. Inaweza kujigeuza mtu kama paka, na ikageuza paka kama mbwa, na kajigeuza kama ng'ombe. Yani unaona ni ng'ombe, kumbe ni kitu kimetumwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa miungu hii ni lazima Mungu atusaidie itoke katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa napitia ya time, nilikuwa napitia hiyo miungu, lakini sana nataka kuzungumzia kuhusu pursuing God's purpose in your life. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. The word pursue means to follow in order to overtake, capture, to seek, to chase someone. Bwana Yesu asifiwe. Yani nasema pursuing inamaanisha kupata kitu ambacho ulikuwa unakifuatilia. Kuna watu hawafuatilii. Mali yako iko hapa, lakini yeye amekaa hapa miaka mingi, anakaa mahali pamoja, maana shetani amemwambia kwamba wewe huendi popote. Watu wanakuja wanapandishwa vyeo kazini, lakini yuko pale, maana yeye hafuatilii wala hafuati wala hawezi kukimbizana na hiyo hali. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kusudi la Mungu ni nini juu ya maisha yako? Ndio ujumbe wangu asubuhi ya leo. Let my people go. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima watu wa Mungu waachiliwe, waondoke. Let my people go. Lakini kusudi la Mungu wewe maishani mwako ni nini? Ni kukaa kwa kiti? Ni kustarehe tu kwale papo huko? Umetosheleka na kale kakazi kako ka shilingi 5,000? Umetosheleka na kuwa vile ulivyo? Umetosheleka na kale mkanyumba, self my confused? Hallelujah. Kusudi la Mungu ni nini maishani mwako? Hilo ni jambo ni lazima uielewe ya kwamba Mungu anakupenda. Mungu ana mawazo mazuri juu ya maisha yako. Wewe ni nini unahitajika ufanye? Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Tunaangalia katika kitabu cha Psalms chapter 57, Zaburi 57:2, halafu naruka 4 to 7. Nitasoma kwa haraka kwa Kiswahili. Nitamwita Mungu aliye juu, Mungu anitimizaye mambo yangu. Nafsi yangu kati ya simba, nitastarehe kati yao waliowaka moto. Wanadamu meno yao ni kama mikuki, na mishale na ndimi zao ni kama upanga mkali. Ee Mungu, utukuzwe juu ya mbingu na juu ya nchi yote. Uwe utukufu wako. Na wameweka wavu ili kuninasa, miguu Nafsi yangu imeinama. Wewe wachimba shimo mbele yangu, wametumbukia ndani yake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ni mtu ambaye hakuwa na raha. Ni mtu ambaye alikuwa yuko shida. Ni mtu ambaye alikuwa anapitia. Lakini kusudi la Mungu ni nini juu ya maisha yako? Haleluya. Wameweka wavu ili kuninasa. Yaani kuna watu wamekutega. Kila siku wanakutega na wanakunasa miguu yako. Anasema nimesimama, amechimba shimo mbele yangu, wamenitumbukia ndani yake. Yaani hao waliokuchimbia shimo, wale watu walikuwazia mabaya, wale watu ambao wamekaa kikao ya kwamba huyu tumemkamata. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wakachimba shimo wakasema watakuzika mwaka huu, haifiki Disemba. Wengine wamekuwekea accident, itokee ugongwe na gari ufe. Lakini Biblia inasema ya kwamba aliyekuchimbia shimo, Bwana anasema watatumbukia wenyewe kwa jina la Yesu. Haijalishi wamekuchimbia mashimo mangapi, lakini neno linasema yeyote ambaye atathubutu kukuchimbia shimo, haleluya, ataingia mwenyewe ndani ya hilo shimo. Bwana hatakubali uingie siku ya leo. Haleluya. Kusudi ya Mungu ni wewe uendelee. Kusudi ya Mungu ni ufanikiwe. Kusudi ya Mungu ubarikiwe. Kusudi ya Mungu ni uone wajukuu. Kusudi ya Mungu uone vitukuu. Kusudi ya Mungu ni upande ndege. Uendelee mbele kwa jina la Yesu. Kusudi ya Mungu ni lazima ujenge nyumba nzuri na wewe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Siku moja nikawa Rwanda. Nilikuwa nimeenda Rwanda. Nilipofika Rwanda, nikalazwa kwa hoteli nyingine nzuri sana. Haleluya. Nilipofika kwa ile hoteli, nikaenda kwa ile room ambayo nilikuwa nimekodishiwa. Kaambiwa hapa mtumishi ndio utalala. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kumbe hii kitanda kumbe kina masaji. Mimi sina habari. Yule akabofya mahali, sema mtumishi utatingia hapo. Nilipojipandisha kwa kitanda, nasikia ninaguswa mgongo. Ninasikia kwamba nikasema kitanda hiki kimeingia mapepo, nikashuka. Nikaenda reception nikamwambia jamani, kitanda kile kinanifinya finya mgongo wangu, kuna nini? Akasema ya kwamba hiyo ni masaji inakufanyia mtumishi wa Mungu, umechoka, kazi ni nyingi, inakutengeneza viungo vyako. Haleluya! Nikasema kusudi la Mungu ni lazima litimie, hata wewe nawe Bwana akuonekanie. Haleluya! Kumbe kuna mazuri hapa Kenya, kuna mazuri kule Ulaya, lakini hatuyaoni. Umezoea ile kitanda ambayo ukiingia hapo ni kama gunia umekuja. Yaani wewe na mke wako muko ndani hapo. Maana kimekuwa kavu. Sasa nyote mko hapo. Haleluya. Hakuna mtu anageuka, maana ukigeuka utamfinya mwenzako. Haleluya. Ni wakati ambao Bwana atakusaidia leo, ya kama Bwana ataondoa kile ambacho amekusudia Mungu, ni lazima ukipate kwa jina la Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima utayaona haya matunda, hutakufa bila utayaona. Aliyekuchimbia shimo ajihadhari siku ya leo. Haleluya. Ni lazima atatumbukia mwenyewe kwa jina la Yesu. Piga makofi na vigelegele Bwana Yesu. Haleluya. Haleluya. Nothing can hinder God's purpose for your life. Haleluya. Nasema Hakuna kizuizi kitakachokupinga, kitakachokufanya usiende katika kusudi la Mungu katika maisha yako. Nothing, nothing, nothing can hinder you. Hallelujah. Promotion, nothing can hinder you in Jesus' name. Hallelujah. Psalms 138, 7 to 8. Zaburi 138, wa 7 na wa 8.
Psalms 138, 7 and 8. Though I am surrounded by trouble, you will protect me from the anger of my enemies. You reach out your hand, and the power of your right hand saves me. The Lord will work out his plans for my life. For your faithful love, O Lord, endureth forever. Don't abandon me, for you made me.
Don't abandon me, you made. Hallelujah. Unatembea katika shida, lakini Bwana anasema atakuhuisha. Utanyosha mkono juu ya hasira za maadui zangu. Kuna maadui wamekasirika kwa sababu umepata kazi. Kuna maadui wamekasirika kwa sababu unakula vizuri. Kuna maadui wanakasirika kwa sababu watoto wako wamemaliza shule. Kuna maadui wanakasirika kwa sababu watoto wako mmoja anapata kazi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yaani maadui kazi yao hukasirika. Bwana anasemaje? Mkono wa Bwana wa kuume wenye nguvu utakuokoa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe kuna mkono wa Mungu. Kumbe mkono wa kuume wa Mungu utakushikilia. Usiogope. Kusudi la Mungu mpaka ulipate. Haleluya. Nakwambia hutakufa mpaka kusudi la Mungu ulipate. Haijalishi ya kwamba unapitia hali gani, haijalishi ya kwamba unazungushwa na nini, lakini kusudi la Mungu hakuna kitakachokuzuia kuingia kwa baraka zako kwa jina la Yesu. Haleluya. Ni lazima utapita. Haleluya. Endelea. Yes. Usiziache kazi za mikono yako, maana Bwana fadhili zake ni za milele. Oh, haleluya. Kama ni mimi ningempigia makofi huyu Bwana Yesu kwa mambo ambayo anayafanya, si mambo ya kawaida. Haleluya. Kumbe fadhili zake ni za milele. Ah, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanataka kukumaliza, watu wanataka kukuua, watu wanataka waseme ya kwamba hutaenda, hutafika mbali, lakini Mungu wangu anazungumza leo, fadhili zake ni za milele, na wewe hakuna kitakachokupinga katika muujiza wako, ni lazima utakufikia. Haleluya, haleluya. Shida unayopitia ni ya muda tu, hujagongwa msumari hapo, ni ya muda. Kuna kesho, kuna nuru yako. Haleluya. Nuru yako kesho ni kama usiku wa giza. Usiku wa giza huoni, unasema kweli nitaona, kutafika asubuhi. Haleluya. Yaani unapapasa, je, kutafika asubuhi? Zamu ya kwanza, zamu ya pili, zamu ya tatu, zamu ya nne. Haleluya. Unasikia ndege wanakuambia Jiandae. Haleluya. Ni wakati wako. Ukisikia ndege nuru yako imeangaza, inuka sasa, mwambie Bwana ni asante kwa nuru ambayo umeiangaza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana yuko pamoja nawe. Time yangu imeisha. Time yangu imeisha. Time yangu imeisha. Haleluya. Na mimi kama hunijui ni mtu wa kutumia time. Bwana Yesu asifiwe. Maana tuna ibada ya meza ya Bwana na sitaki kuharibu wakati. Japo neno ni nzuri, lakini neno litaendelea. Simama na miguu yako. Haleluya. Neno litaendelea.